Kwamba wanafanya chochote wanaweza kufanya kumsaidiani. Hii kazi mmejaribu, lakini tunajua adui ana nguvu, adui ana mambo yanaendaje. Alafu na pia tuchukue hii nafasi kubwa sana tu, alafu tumeshaandikia huu SRC hayupo, lakini akiingia atakuja kumsalimia. Kwa hivyo tuko hapa leo kupita huko Nairobi tusalimie, naona mambo yao yanaenda vizuri, tunaona, lakini mmejitahidi sana na revenge, so then we have to degrade Al-Shabaab.
Observe that the situation is getting much better and the morale is high. If they have to go back tomorrow to the theater and fight against Al-Shabaab, I'm sure that they will do it. So it is an opportunity for us to express our sympathy, our solidarity, but also to condole them and condole, I mean, the government and the people of Uganda for the loss of life last week.
But now the issue of SC still stands.
Okay.
The S, S.
Angalia.
We are containing the situation and we are reassessing, and we think we are going to proceed as scheduled. That's not the incident that happened will not act to divert us, but we'll continue with the Somali stabilization process, supporting the federal government, supporting the Somali National Army, and supporting the people so that they are able to have stability, to have economic development and transformation.
Kwa hivyo tusubiri, na si pia tunajua kwamba hii kazi, hii ajali ya juzi, ukienda kwenye theater ya vita tupate ile wisdom yake, alafu na guidance na ni hata Uganda na wananchi kule Uganda. Hii
Watu sio kusema ameishia hapo, na sisi tutaona.